Karibu Tuzo Online.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumerudi tena katika ligi kuu, ligi ambayo sasa tumebakia katika kumaliza kwanza viporo, baadaye na kuendelea raundi ya pili. Tunajua kesho tuna mchezo mgumu, mchezo na Simba Sports Club, timu ambayo ni nasema kuwa hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumerudi tena katika ligi kuu Tanzania bara, hasa tukiwa katika kipindi cha kukamilisha viporo vyetu ambavyo vimebakia, na sisi katika raundi hii tunamaliza na klabu ya Simba. Nadhani kesho tukijaliwa, tunawafahamu wapinzani wetu ni timu nzuri, timu kubwa na ni mchezo mkubwa kwa Tanzania kwa siku ya kesho. Kwa hivyo kama timu yetu Mashujaa Sports Club tumejipanga vizuri na tuna imani kuwa mabadiliko ambayo tumeyafanya yanaweza yakatupa tija kwa mchezo wa kesho.
Mwalimu, kambi yenu ambayo mmeifanya Dar es Salaam kwa kipindi fulani kwa maandalizi ya michezo hii ya Tanzania, nadhani kwa namna ambavyo mmejiandaa katika kambi ambayo mmeitengeneza kule Dar es Salaam, kuna kitu kimeongezeka kiasi gani kwenda kuwavaa Simba Sports, lakini pia na mechi zilizosalia za ligi kuu?
Sisi tuna imani kwa sababu kikosi tulichosajili na tumefanya maandalizi mazuri. Maandalizi yametupa moyo sana kwa sababu nguvu ambayo tumeongeza imetupa tija kidogo, tumeona wachezaji wako vizuri na tumetengeneza baadhi ya mambo ambayo muhimu yanatusaidia katika michezo yetu inayofuata. Pamoja na kuwa mchezo huu ni mchezo ambao tumeshtukizia, lakini tulikuwa tunajua kwa tutaanza na Simba, lakini tarehe tulikuwa tunaitambua haitokuwa tarehe ya kesho. Kwa hivyo tulikuwa tunaendelea na maandalizi na tumekuja hapa, tumefika, tumefanya mazoezi siku mbili. Tuna imani kubwa kuwa ingizo jipya litaleta mabadiliko.
Kwenye tarehe hiyo ambayo umeeleza kwamba mlikuwa hamuitambui, ilikuwa pengine ni tarehe ngapi, lakini pengine imeathiri kiasi gani maandalizi yenu?
Haijaathiri kiasi, lakini tulikuwa na mechi za kirafiki ambazo hatukuweza kucheza, tume cancel kwa sababu ya kuja nyumbani kucheza na klabu ya Simba. Lakini hata hiyo mechi tuzipata, tumeona mabadiliko makubwa, wachezaji wako vizuri, muunganiko mzuri, na tuna imani kwa kila tulomuingiza basi kuna kitu atatuonyesha na wana Kigoma watafurahia.
Kocha, wana Kigoma wanafikiri hii ndio mechi pekee ambayo itawarejesha mchezoni baada ya kuwa na matokeo mabovu mechi tofauti tofauti. Wakiangalia hii wanaona kama kwao ndio sehemu pekee ambayo itarejesha matumaini. Kitu gani ambacho unawahakikishia?
Kwa sababu ndio kwanza tunaanza mechi na hii ni mechi ya kiporo na ilikuwa katika ratiba mwanzo, lakini mimi niseme wana Kigoma waendelee kuwa na subra na tuna imani maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani kesho vijana watapambana kadri ya uwezo wao kuona wanaibuka na ushindi, kwa sababu hili swala la kuwa matumaini ya timu yetu kufanya vizuri kimebakia ni kwao na si benchi la ufundi pamoja na uongozi. Lakini kwa upande zote tatu tumeshajipanga vizuri na tuna imani kwa sio kwa mechi ya Simba, sisi tunazaa mechi zote ambazo zimebakia mbele yetu tuweze kupata matokeo, tuifikishe Mashujaa sehemu nzuri na sehemu ambayo washabiki wetu wa Kigoma waweze kuburudika kuwa timu yao mwakani inaendelea tena kuiona katika ligi kuu Tanzania bara.
Mwalimu, maingizo mapya ambayo mmefanya kwenye dirisha dogo kidogo ni kama yamewapa wasiwasi Simba kutokana na kauli ambayo amezungumza Mwalimu Matola hapo kwamba ni kama amefanya mabadiliko ambayo wao hawajapata nafasi ya kuiona timu yenu. Nadhani hii inaweza kuwa advantage kiasi gani kwenu kwenye maingizo mapya ambayo mmeyafanya, lakini ushindani wa aina ya wachezaji senior ambao mmeongeza. Nimemwona Trianti Lusajo ambaye tunamfahamu ubora wake kwenye safu ya ushambuliaji kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Simba.
Maneno ya kifootball nadhani kuwa kweli ni kikosi ambacho tumefanya mabadiliko na hajapata kukiona kweli, kwa sababu hatujacheza mechi ya wazi yote ambayo ilibahatika labda kuona watu wengi kuiona Mashujaa. Kwa hiyo naye anaweza kumpa wasiwasi, lakini mpira huko hivyo. Mpira ni maandalizi na wachezaji kuwa vizuri na kwenda kupambana. Kwa hiyo sisi tuseme kuwa tunakwenda kupambana na Simba, tunatakiwa tuende na game plan yetu ambayo kesho inaweza kutusaidia kupata matokeo. Kwa hiyo hatujalishi kuwa labda tumwashtua. Hii ni sehemu ambayo kweli kikosi hajakiona, lakini alikuwa na hamu ya akione, aone jinsi gani tunacheza. Lakini hata hivyo hakubahatika. Lakini kwetu sisi imekuwa ni faraja kubwa kuona tunacheza mchezo huu uwanja wa nyumbani.
Kuna wachezaji wote ambao utawakosa pengine kwa changamoto yoyote?
Hakuna mchezaji atamkosa, kikosi chote kiko vizuri na wachezaji wako imara kabisa. Hii ni swala la benchi la ufundi, nani ambaye ataanza kesho kuiwakilisha klabu ya Mashujaa.
Pamoja na maingizo mapya ambayo yanaleta, unaweza ukasema, ahueni kwako, unadhani Simba itakuwa kipimo sahihi mashabiki wa Tanzania hivyo, au unaona waendelee kwa muda zaidi kwa timu yako kwa sababu ndio maingizo mapya?
Hilo ni la msingi zaidi, lakini tunacheza na Simba. Kwa hiyo Simba haiepukiki, lazima utacheza nayo kwa tarehe utakaopangiwa. Lakini wao ina subira, tunacheza mchezo mgumu, mchezo ambao ni mkubwa, lakini kwetu sisi tutapambana kadri ya uwezo wetu, vijana watapambana kuona wanaibuka na matokeo. Lakini hata hivyo yanayotokea ni katika soka, waendelee nao kuisupport klabu yao.
Mimi kwa niaba ya kuwakilisha wachezaji wenzangu, morali ya wachezaji ni kubwa. Kila mchezaji mmoja ana hali, kwa sababu tunakwenda kucheza mchezo mkubwa, kwa morali ni kubwa. Hivyo tunawaomba washabiki wetu wa Mashujaa, wapenzi wote kutoka sehemu mbalimbali za Kigoma hii wakaribie kuja kuisupport klabu yao. Tunaamini tutawafurahisha siku ya kesho.
Kuna chochote mnachokiona kipya ukilinganisha na kiwango chenu kabla ya ligi kusimama na sajili mpya na mnapoenda kuanza mechi ya kesho? Kuna chochote mnachokiona kiufundi kipya?
Kiufundi timu imebadilika, benchi la ufundi pamoja na uongozi wamejaribu kurekebisha sehemu ambazo zilikuwa kidogo zina shida, wameweka sawa. Kuna maingizo mapya kama mwalimu alivyosema, wameongezeka katika timu yetu, kwa maana timu imezidi kujengeka na imeimarika zaidi. Kwa hiyo hatuna shaka katika hilo.
Ni mechi inayotolewa macho sana na wapenzi wa soka hususan mkoa wa Kigoma, lakini pia Tanzania nzima. Kwenu ninyi kama wachezaji, inakutengeneza katika hali ya namna gani kuona kwamba mechi inayotazamwa zaidi wa Kigoma na naamini watajitokeza kwa wingi kwa sababu wanajua ni mechi kubwa, inawatengeneza hali ya namna gani kama wachezaji?
Sisi kama wachezaji, kwetu sisi kwanza tumepokea ni mechi kubwa, na naamini katika ligi tunavyocheza hususan vilabu vyetu sisi vidogo tunavyokutana na timu kubwa, kila mchezaji huwa anatamani kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo sisi tumeipokea kama mechi kubwa, na sisi tupo tayari kucheza mechi kikubwa kama ilivyokuwa kubwa.
Kuna changamoto yoyote kwenda kukutana na Simba kama wachezaji binafsi mnavyojiandaa?
Kwa upande wetu sisi changamoto hakuna, kwa sababu klabu ni kubwa, isipokuwa tunacheza wote ligi moja. Kwa maana hiyo hakuna changamoto ya aina yoyote.
Mechi kama hii inawapa hamu kiasi gani kuona mnatamani kuzicheza mechi kama hizi ambazo zinatolewa macho na wapenzi wa soka wengi?
Mechi kama hii inatupa hamu, kwa sababu kama nilivyokuambia awali ni mechi kubwa ambapo tunaamini vilabu vyetu viwili ndio vilabu vyenye wapenzi wengi. Kwa hiyo tunaamini kesho kunakuwa msisimko ni mkubwa, watu ni wengi kutoka sehemu tofauti, mechi ni kubwa. Kwa maana hiyo tunakuwa tunatamani kucheza mechi kama zile, ikiwezekana hata kama ni kila siku au kila wiki, hilo halina shida.
Ahadi yenu wachezaji kwa Wanatanganyika, kwa maana mashabiki wa Mashujaa, lakini pia wapenzi wa soka mkoa wa Kigoma.
Hali iko kubwa. Washabiki wetu na wapenzi wetu Kigoma bado wanatuamini kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo basi tunawaomba kesho wajitokeze kwa wingi, tunawaahidi kwamba hatutowaangusha.
Kuna motisha yote ambayo imetoka kwa viongozi ili kuwa boost kuelekea kwenye huu mchezo?
Watapewa simu.
Hilo sitaweza kukujibu. Motisha ipo.
Sawa. Kindamba Lake Tanganyika, ukiangalia Simba ametoka katika mchezo mmoja toka vilabu vya Kigoma vimeanza kucheza, na wanaimani mechi za Simba ama Yanga ni mechi ambazo kwao wanaona kama ni za wanahitaji kupata matokeo zaidi kwa wachezaji.
Ndio.
Hiyo hali na historia ya mkoa wa Kigoma kwa hivi vilabu, nafikiri inaweza ikawafanya kuwa na kitu cha ziada tofauti kabisa, kuendeleza heshima ya Lake Tanganyika.
Kwa namna moja au nyingine heshima ya Lake Tanganyika ni lazima iendelee kutokana kama na historia ulivyozungumza wewe. Kwa hiyo Simba wanakuja Kigoma, wanaamini wanakuja katika moja ya kiwanja kigumu kupata matokeo. Kwa maana hiyo ni surprise kwao, lazima wakutane na ugumu kwa siku ya kesho. Sio rahisi kupata matokeo.
Labda swali la mwisho kwangu kwamba kwa namna mnaiona Simba kama ni kubwa, lakini mmewahi kuifunga ikiwa mkiwa ligi daraja la pili. Haiwapi urahisi kwamba sasa wakati huo na nyie mkiwa vizuri zaidi ni rahisi tu kuwafunga pia?
Hapana, katika mpira hatuendi na rekodi kama hiyo unavyosema, kwa sababu mwaka ambao Mashujaa ilifunga Simba ulikuwa ni mwaka mwingine, wachezaji walikuwa ni mwingine, na hichi ni kipindi ni kingine, wachezaji ni wengine. Baina ya timu zote mbili zimebadilika, kwa tunawaheshimu Simba kwa ukubwa wao, ubora wa klabu yao, kwa tunaamini mchezo utakuwa ni mzuri kwa siku ya kesho.
Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho kwa mashabiki, tunawaomba waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kwa wingi, waje kuisupport timu yao. Tunaamini hatutawaangusha.